Kwa nini tunaweka plasta kwenye ukuta? Nini matumizi ya plasta katika ujenzi? Na kwa nini kabla ya kufanya finishings huwa tunaanza kwanza na plasta? Kwanza, nini maana ya plasta? Plasta ni tunasema ni building element ambayo inatumika kulinda, kupamba, kumold au kubumba na pia kutengenezea urembo, marembo tunaita decorative pattern. Haya matumizi yote yanafanywa na plasta. Kwa hiyo plasta inatumika kulinda ukuta against fungi, fungus wale wanaoweza kuharibu tofali. Kuna aina sehemu ambazo zinakuwa na tunasema effect ya sea vapor inasababisha ukuta unapata aina fulani ya effects. Kwa ile plasta itakayowekwa tunaiwekea na aina fulani ya chemicals ili ziweze kuzuia ile uharibifu wa maji chumvi.
Nitafutia kiti.
Kwa hiyo plasta inalinda ukuta, plasta inaremba ukuta na plasta inafanya kucast. Unaona hivyo viurembo urembo vimekastiwa na plasta. Nini matumizi ya plasta? Kwa nini tunaweka plasta kwenye ukuta? Plasta inasababisha tupate tunaita smooth surface kwa ajili ya kufanyia finishes, kwa ajili ya kuja kuapply finishes kama za rangi au kama unaweka tanga stones au unaweka tiles. Kwa hiyo zinahitaji smooth surface ili ziweze kufit kwenye ukuta. Pia inaondoa irregularities kwenye ukuta. Ukuta sio kunyoosha ukuta, ni kutoa irregularities. Irregularities zinaweza kuwa zimepishana tofali na tofali zimepishana sentimita 1 au nusu sentimita. Irregularity kama hizo tunazitoa kwa kutumia plaster. Pia naweza nikakusema aina gani ya plaster unaweza ukaita ni nzuri. Sifa za plaster nzuri ni zipi? Plaster nzuri mojawapo kwanza inatakiwa iweze kukaa kwenye ukuta katika misimu yote ya mwaka. Kusiwe na msimu wa mvua, msimu wa jua, ile plaster inatakiwa iwepo. Msimu wa joto, msimu wa baridi, ile plaster isiharibike. Pia plaster iwe tunaita workability. Kabla hujaimwagia, hujaiweka ukutani na kuanza kuismia ili ikae vizuri, inatakiwa iwe inaitwa na workability. Pia ukiiweka haitakiwi kuwa na crack. Crack hazitaki kuonekana kwenye plaster, labda zile microscopic, lakini crack kama crack haitaki kuonekana kwenye plaster. Hiyo ndo quality ya plaster nzuri. Cement ambazo unatakiwa utumie kwenye plaster ni OPC 43 au inaitwa grade 53. Kuna simenti nyingine zinaitwa PSC na PPP, hizo ni Portland Slag Cement na Portland Pozzolana Cement. Zote hizo zinaweza zikatumika kwenye plaster. Lakini plaster inatakiwa wanasema kuanzia inchi 3 mpaka inchi 5 ndio unapata plaster kali. Endelea kutufuatilia upate material haya.